Tukiachia yale matamasha ya utamaduni na mengine, ingawa tumeambiwa na historia yake kidogo hapa, yaani naona kwamba tuna haja ya sisi kuwa na tamasha letu wasanii, na vipi litakwenda sasa? Shirikisho naomba nalo hilo mlijipange, tuwe na tamasha letu, na tukisema tuna tamasha la wasanii wa Zanzibar linakwenda kwa utaratibu upi? Tukiachia tamasha la utamaduni litabaki, yani yaliyopo yatabaki kama yalivyo, lakini tunataka tuwe na ile wanasema ile heka heka, tuone sanaa yetu inazalisha heka heka, isiwe sanaa alafu tuna wasanii wazuri alafu tumepose. Hapana, maana anasema tusipoe wala tusiboe, yani sisi tuwe moto. Hiyo ndiyo sanaa. Sanaa oye! Wasanii oye! Lakini halindwa mke halindwa, Mlinda mke elewa, si ndio? Ukiona vielea vimeundwa na wanaoviunda ni nani? Sisi wasanii. Naomba baada ya maelezo hayo, tunakushukuruni tena, msituchoke, msituchoke, tutakuja na mwelewe kwamba haya ndio ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mwinyi, sisi viongozi, amekuwa akituelekeza kukaa na nyinyi mara kwa mara. Wanasema hata kama hatunywi kahawa, basi yani tuzungumze yale ambayo yanatuhusu. Kuhusiana na studio na mambo mengine yote, tuachieni serikali tuyafanyie kazi, na tunakuja na kitu ambacho wanasema ile kitu roho inapenda. Wasanii oye! Mimi nakupendeni sana kwa kweli, sana sana, na nyinyi mnalielewa hilo eh? Basi muone kwamba hiyo inatoka ndani ya moyo wangu, sio kwenye mdomo wangu huku.
Kwa hiyo tumeyapokea haya na tutaendelea kuyapokea, tuleteni kwa haraka ili timu yetu ikafanye uchambuzi wa kina wa zile hoja na kuzipanga kitaalamu zaidi, zitusaidie kuja na mpango kama ambavyo hata mzungumzaji nadhani wa mwisho aliyozungumza, tuje na mpango ambao utusaidie kutuongoza katika kipindi hiki katika kuwasaidia wasanii wetu. Umezungumza vizuri sana kwa sababu leo Dr. Riziki yupo akiwa waziri, hatujui pengine kesho kuna mabadiliko akapelekwa wizara nyingine. Mheshimiwa Abdul Ghulam leo yupo kama naibu waziri wa wizara hii, kesho anaweza kwenda wizara nyingine. Mimi niko kama katibu mkuu leo hapa wa wizara hii, kesho naweza kupelekwa eneo jingine. Maana sote hapa tuna maeneo tuliyotokea. Mwenzangu alikuwa wanawake na watoto, Mheshimiwa naibu waziri alikuwa elimu, Mheshimiwa naibu katibu mkuu Makame hapa anatokea ujenzi, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo na kesho tunaweza tukaenda katika dhamana nyingine, lakini tukiwa na kitu ambacho kesho na kesho kutwa wanaokuja wote kuna mpango, watendaji wetu tunajua atakuwa bado ofisini wapo, anayekuja atamwambia uongozi ulikaa na wasanii wakasema haya na haya na mpango wetu ni huu. Kwa hiyo anayekuja sasa ana take off kutoka pale ambapo tumeacha sisi, yeye anaendelea. Kwa hiyo nataka niwaahidi kuwa haya mlioyazungumza tutawekea utaratibu mzuri na tutatafuta namna mzuri kama mlivyoshauri kuja kupata mrejesho kutoka kwenu, lakini kubwa zaidi mtaona utekelezaji wake. Moja, kama nilivyosema, tunakwenda na bajeti inayokuja. Haya mengine tunaweza tukayafiksi kwenye bajeti ya inayokuja 26 27, tukatizama namna nzuri ya kuweza kuwasaidia. Yako mengine kina Bi Mariam na wengine hapa mmesema, wako wadau wengine wa nje wako interested na masuala ya sanaa, tutawapelekea. Lakini mingine ni mipango ya muda mrefu ya nchi, hiyo pia tutaitengeneza kupitia mpango wetu kuangalia tunakwenda vipi ili kuhakikisha kuwa wasanii wetu tunawapa hadhi wanaostahiki. Nyinyi mna kwenu na lazima mrudi kwenu, na kwenu lazima mpate msaada. Kama wizara hii haijasimama kuwasaidia, sio rahisi kuna wizara ya kilimo ikawasaidia. Lazima iwe ni wizara ya habari, hiyo nyumbani.
Na sisi ndio wajibu wetu, bila ya nyinyi hatuna kazi ya kufanya. Sasa nataka tuwaahidi, kwa sababu ya mchango mkubwa mnaofanya katika nchi hii, ni lazima na sisi haya mnaosema mengine tunayafahamu, lakini hatukutaka si wa kuwa wasemaji, tulitaka nyinyi mseme ili na sisi kile ambacho tunacho tuongeze maarifa, lakini tunajua zipo changamoto nyingi.